Mwamba Ibrahim Traore anakuja nchini Tanzania tarehe 27 ambapo mwezi huu wa kwanza 2025. Na anakuja kufanya nini? Wala usiwe na wasiwasi, hapa nitakuambia, kwa sababu tumekuwa tukiongelea sana habari za mwamba Ibrahim Traore, Ibrahim Traore kila wakati. Sasa hatimaye anakuja kwenye ardhi tukufu ya Tanzania, katika taifa la Tanzania, ambayo itakuwa ni tarehe 27 Januari hii 2025. Na hapa naomba nikupe taarifa ya kwanza anachokuja kukifanya hasa ni nini, kwa sababu anakuja kwenye mkutano wa nishati, ambao mkutano huu wa nishati utakutanisha baadhi ya viongozi. Naomba nikusomee taarifa namna ilivyo, then tuendelee hapa kidogo. Taarifa hii inasema makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB anayeshughulikia masuala ya nishati na mabadiliko ya hali ya hewa Dr. Kevin Kariuki amesema zaidi ya marais 25 na mawaziri wa fedha na nishati 60 wa Afrika watashiriki mkutano wa nishati utakaofanywa Dar es Salaam Januari 27 hadi 28 mwaka huu. Aidha, viongozi wengine wa kimataifa watashuhudia wakuu wa nchi za Afrika wakikubaliana kusaini mpango mahususi wa nishati wa Afrika awamu ya kwanza utakaozishirikisha nchi 14. Nchi hizo ni Tanzania, Malawi, Chad, Nigeria, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Niger, Liberia, Msumbiji, Madagascar, Zambia, Mali, Ivory Coast na Mauritania. Alisema hayo jana Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya mkutano huo. UNADI inadhaminiwa, inahimiwa na benki, inasimamiwa na Benki ya Dunia AFDB na washirika wengine wa maendeleo kuhakikisha watu milioni 300 Afrika wanafikiwa na umeme ifikapo mwaka 2030. Dr. Kariuki alisema mkutano huo ni muhimu kwani utakutanisha wakuu wa nchi na viongozi wengine ambao baada ya kujadiliana watasaini azimio la Dar es Salaam linaloweka makubaliano yaliyofikiwa kutekelezwa kuhusu mkutano huo muhimu. Hadi sasa marais zaidi ya 25 na mawaziri wa fedha na nishati zaidi ya 60 wa Afrika wanakutana hapa, na tutashuhudia viongozi hao wakikubaliana na kuingia mkataba wa kuwezesha lengo la kusambaza umeme kwa watu milioni 300 kabla ya 2030 kufikiwa, alisema Dr. Kariuki. Kwa hiyo haya ndio ambayo sasa yanamleta hapa mwamba Ibrahim Traore, ambaye naye pia amesema pia atakuwepo kwenye huu mkutano, kwa sababu sasa tunajaribu kuangalia, kwa sababu ni taarifa ikuwa atakuwepo, lakini swali la msingi linakuja, je, atakuja mwenyewe au atatuma mwakilishi? Okay, let's say atakuja mwenyewe. Mfano akija mwenyewe, swali watu ambalo wanajiuliza, atakuja kwenye gwanda zake za kijeshi vile vile na ndege atakayokuja nayo, je, ni ndege ya rais au atatua na ndege la kijeshi kama alivyotua na ndege la kijeshi pale nchini Ghana wakati wa kuapishwa kwa John Dramani Mahama, rais ambaye ni sasa rais mteule, rais mpya tuseme, rais mpya wa Ghana. Je, na huku Tanzania pia atakuja na ndege la kijeshi au atakuja na ndege ya rais? Swali, atakuwa amevaa gwanda zake vile vile au atavaa suti? Unaona? Sasa watu wanajiuliza kama ameweza kwenda Urusi amevaa gwanda vile vile, itakuwaje Tanzania aje avae suti? Itakuwa ni heshima ya kipekee na ya aina yake, kwa sababu gwanda za kijeshi kama mnavyojua sio rahisi sana mtu kuzivua zile gwanda. Ukumbuke huyu ni mwanajeshi na ni Captain Ibrahim Traore. Swali lingine ambalo watu wamejiuliza, je, atakuja akiwa bado amevaa bastola yake kiunoni au awamu hii akija Tanzania atakuja hana hiyo bastola kiunoni? Na kikawaida tunajua hii mikutano huwa inakuwepo, na mikutano mingi sana ya namna hii, mikutano ya Nishati, wakuu wa nchi wakikutana maeneo mbalimbali katika kujadili masuala ya nishati kuwa okay, tufanyeje fanyeje. Kama hili jambo, si umeona ni jambo zuri kabisa, kwa sababu wanataka watu milioni 300 ifikapo 2030 basi wawe wameshafikiwa na umeme Afrika hii nzima. Na ukumbuke Afrika tuko zaidi ya bilioni 1, na kwa hiyo wanataka, huo ni mpango ambao unaenda polepole na kwenda kwa namna hiyo. Lakini sasa mikutano hii haiwagi na umaarufu, lakini endapo uwe na uhakika, endapo Ibrahim Traore atatinga kwenye mkutano huu, huu mkutano utakuwa ni maarufu kuliko kawaida, kwa sababu kuna kauli moja mimi nasemaga, nasema Ibrahim Traore ni mwizi, mwizi anaiba show za watu. Namaanisha nini nikisema hivi? Kwa sababu mnakumbuka pale Ghana tarehe 8 ile wakati Accra Ghana pale wakati John Dramani Mahama anaapishwa, zile sherehe za kuapishwa kwa rais wa Ghana zisingekuwa na umaarufu sana endapo Ibrahim Traore asingekuwepo pale. Lakini kuwepo kwa Ibrahim Traore kukafanya zile sherehe zikawa ni sherehe ambazo zimekuwa maarufu sana duniani. Dunia nzima macho yote yakaelekezwa pale, mpaka vyombo vikubwa vya habari ambavyo havimpendi Ibrahim Traore, lakini kwa namna moja, hata kama ni in negative way, zikaanza kutangaza kuhusiana na Ibrahim Traore, mpaka wakasema a gun wearing president ambaye ni Ibrahim Traore, kwa sababu ana bastola yake hapa kiunoni haiache kwa sababu ya usalama. Afrika haiamini, hususan pale Ghana haamini, kwa sababu haya mwenyewe alikuwa anaongea na nyinyi wenyewe mliona rais aliondoka madarakani pale Ghana Akufo, wakati alipokuwa anawashtaki hawa miamba watatu huko kwa Marekani, akisema hana furaha na haya yanayoendelea. Sasa ndio mambo ambayo yamekuwa watu wakijiuliza swali, je, Ibrahim Traore awamu hii anapokuja Tanzania anakujaje kujaje? Na tunamkaribisha sana, tutakwambia karibu sana Ibrahim Traore. Wazalendo wa Afrika tunakupenda sana na tunakuambia usiwe na wasiwasi, Tanzania ni nchi ya amani. Hatujui vile utakavyokuja, utakujaje, utakuja vile vile kijeshi na umevaa bastola yako kiunoni, au utakuja vyovyote utakavyokuja, lakini Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Hii ndio habari ambayo sasa nikaona niwaletee wana Ukuu wa Mwafrika katika kuiangalia, kwa sababu ukumbuke Ibrahim Traore amekuwa ni popular hii Afrika yote kwa sababu ya the way uongozi wake anavyoongoza Burkina Faso, kwa sababu ndani ya muda mfupi amefanya mambo mengi ambayo watu wanajiuliza huyu mwamba katoa wapi hizi fedha? Na hapo ukumbuka amepiga chini ya IMF, lakini amepiga chini na World Bank. Manake fedha hapati kutoka IMF na World Bank, yeye fedha anakozipata ni wapi? Baada ya kuwa watu wa Ulaya wameweka vikwazo kwa mapinduzi yaliyotokea kwenye haya mataifa ya Sahel au ukanda wa Sahel, na yeye aliamua kuvunja mahusiano ya kidiplomasia, lakini na migodi hii ambayo ilikuwa inamilikiwa na watu wahuni ambao walikuwa hawalipi kodi, akaamua kuinyang'anya na kuirudisha kuwa iwe inaratibiwa na serikali. Ndio matokeo yake yakawa hivyo kuwa sasa hizi fedha ambazo mambo mengi anayoyafanya basi anayafanya kupitia hii migodi ambayo au hizi rasilimali ambazo amezirudisha, na serikali ndiyo inayosimamia hizi rasilimali, na kwa kuweka kipaumbele yawe ni mahitaji ya raia, au raia sio raia wengine bali raia wa pale pale Burkina Faso. Ndio maana mwamba ameweza kufanikiwa sana katika mambo yake haya, katika uongozi wake huu, uongozi wa miaka 3 tu, mambo kadhaa tu au mambo kidogo ambayo naweza nikakwambia. Jambo la kwanza kabisa ni kufutilia mbali madeni yote ambayo Burkina Faso ilikuwa inadaiwa. Kwa mpaka sasa Burkina Faso haidaiwi, iko free. Na ndio maana ukumbuke hilo, iko yani haidaiwi na mtu yeyote yule. Na ukumbuke hapa wamewaondoa IMF na World Bank, hawako pale, au Benki ya Dunia haiko pale, lakini hawadaiwi. Lakini mambo mengine pia ambayo amekuwa akiyafanya ni ile kuvunja mahusiano kabisa ya kikoloni na wakoloni, hasa hasa taifa la Ufaransa, yani kuvunja mahusiano hayo kabisa na ubalozi wao kuutimua na kufunga kambi za kijeshi za Mfaransa ndani ya taifa la Burkina Faso. Lakini na mambo kadha wa kadha mengi ambayo tumekuwa tukiripoti, mfano kwenye sekta ya afya, the way ambavyo anadili na sekta ya afya kujenga mahospitali makubwa ambayo ni ya kisasa kama hoteli za 5 star. Lakini upande wa kilimo pia tunakumbuka aliponunua matrekta 239, akanunua water pump 400 Akanunua hizi pawatila 200 na ngapi zilikuwa zile, lakini akanunua pia pikipiki 714. Yes, hizi pawatila zilikuwa 710, lakini pikipiki 714 kwa ajili ya kufacilitate sekta ya kilimo ndani ya taifa la Burkina Faso na kuwapa. Alafu na staili yake pia, the way anavyoenda, namna ambavyo tunaona hatumii magari makubwa ambayo kama viongozi wengine wa Afrika wanavyotumia magari makubwa, na hivyo manake zile budget amesema ziende huku kwa ajili ya maendeleo ya raia wa taifa la Burkina Faso. Lakini kitu kingine, amekataa mshahara wake wa urais ambao kwa mwezi ingekuwa kama milioni 200, kwa sababu ni dola 79,000 per month mshahara wa rais, lakini ambao na wenyewe pia ameukataa, amesema mimi nitaendelea na mshahara wangu wa ukapteni. Kwa hiyo aina hii ya uongozi anaoenda nao ndiyo iliyomfanya awe popular Afrika hii yote, lakini na nje ya Afrika. Mnakumbuka hata Magufuli the way alivyokuwaga popular kwa sababu ya aina ya uongozi aliyokuwa anaenda nao, na alikuwa anawakazia kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hata Ibrahim Traore naye aina ya uongozi anayoenda nayo ndio maana unaona anapendwa kweli kweli. Kwa hiyo sasa kwenye huu mkutano wa nishati ukumbuke kama kweli atakuja, kama hatatuma muwakilishi, kwa sababu tunakumbuka hata Marekani alialikwa kwenye uapisho wa Donald Trump, tena mwaliko wa kibinafsi wa Donald Trump mwenyewe, lakini hajaenda, alisema na mambo mengi. Sasa na hii tarehe 27 kama yeye mwenyewe atakuja, kama hatatuma muwakilishi, ukumbuke hii show tayari ameshaiiba tayari. Hii show ni ya kwake. Nafikiri unanielewa. Hii show, huu mkutano tayari utakuwa ni wa kwake. Sidhani kama watu watakuwa wanaelewa kitakachokuwa kinaongelewa, lakini tu kila atakachokifanya Ibrahim Traore utaona mpaka ma BBC, vyombo makubwa ya habari ya watu wa magharibi huko yataripoti, kwa sababu ya aina ya uongozi na aina ya uendeshaji wa serikali, namna anavyoendesha. Kwa hiyo tunaendelea kumsubiria mwamba tarehe 27, sio mbali, ni kesho kutwa tu, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa maana yake kushinda Jumamosi, kushinda Jumapili, mwamba ndani ya Bongo. Karibu sana mwamba Ibrahim Traore. Vijana wanakusubiri, wamama wanakusubiri, wazee wanakusubiri, viongozi wa Tanzania pia wanakusubiri, na viongozi wengine wa Afrika pia wanakusubiri. It means kuwa kama Mali nayo itashiriki, maana Mali pia na yenyewe iko kwenye listi, pia tutegemee kumuona pia kama hata mtuma mwakilishi, tutegemee kumuona pia Kanali Assimi Goita, miamba hawa wakiwa pamoja katika huu mkutano ambao ni mkutano hapa Tanzania. Ninaamini Ibrahim Traore atakuja kwa sababu Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini the way anavyoenda, ukumbuke anachukua zile staili za kina Magufuli, za kina Thomas Sankara, za kina Nyerere, za kina Gaddafi na wengineo wengi kama wakina Kwame Nkrumah na wakina Ahmed Sekou Toure. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, tunamwombea mwamba huyu basi afike salama akiwa anasafiri kuja Bongo. Asanteni sana.